Lakini tumepata nguvu za dakika chache za kurudisha goli. Ni kitu kikubwa, inaonekana kama tuko vizuri kwenye kichwa, watu walikuwa vizuri, kwa wametulia. Kweli plan tumeanza nayo, tumeona kama kuna wachezaji walikuwa hawajitumi vizuri. Kwa wenye walikuwa washambuliaji, walikuwa tunaona kama kuna shida tukipoteza mpira wa press, wanakuwa kama nguvu zinakuwa ndogo. Tukaona kama kipindi cha pili tunalazimika kubadilisha, tuone kama tutaziwia kwanza mpira wa kwanza wa kuja kwa Mauya. Mauya alikuwa anapiga pasi nyingi za kujambeza, tumziwie Mauya asipige pasi za kuja kwetu.
Vivie Bahati huyo kocha wa timu ya Biashara United. Na sasa tunaungana moja kwa moja na afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli. Bumbuli, mmebanwa mbavu leo kama ambavyo walibanwa mbavu wapinzani wenu jana Simba Sports Club, na nyinyi mko katika vita kubwa ya kupengine kutangaza ubingwa kabla ya ligi kumalizika.
Kwa nini usifikirie kwamba sisi tumembana ambavyo Biashara ambaye alikuwa anataka apate pointi 3 ili asishuke daraja?
Kwani nyinyi hizo pointi tatu mlikuwa mzihitaji?
Tulikuwa tunazihitaji, lakini nakurekebishia kauli yako. Kwa nini usiseme kwamba sisi tumembana mbavu Biashara?
Mimi nasema
Yaani iweje kwamba sisi tu tumebanwa mbavu?
nyinyi na Biashara ni kama ardhi na mbingu, Bumbuli.
Kivipi? Tuko ligi kuu wote ya NBC Tanzania bara.
Sawa, lakini Young Africans ni wakongwe na Young Africans ni vinara katika ligi, tena wanaongoza kwa gap la alama kubwa sana ukiwalinganisha hao Biashara mliokuwa mnacheza nao leo.
Kwa hiyo hiyo ndio justification yako kwamba tumebanwa mbavu?
Mmebanwa mbavu kwa sababu nyie ni wakubwa mbele ya Biashara United.
Kumbe haya, sawa, tumebanwa mbavu.
Na leo lijinasibu kwamba pengine mngeshinda na ingekuwa inaelekea kwenda kutangaza ubingwa mapema kabla ya ligi kumalizika.
Kwani unadhani tutatangaza ubingwa ligi ikiwa imemalizika?
Hapana, mtatangaza pengine kabla ya ligi kumalizika, lakini alama za leo zilikuwa muhimu sana, Bumbuli.
Unajua alama za leo kila timu ilikuwa inazihitaji, especially Biashara walikuwa wanazihitaji zaidi ili waweze kukaa vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi ya NBC. Kwa hiyo kupata kwao alama moja kwao imekuwa ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo usifikiri tu kwamba ni rahisi rahisi, lakini nikwambie kwamba tuna plani zetu za kutoa ubingwa. Tayari tumebakiza alama 3 ambazo kimsingi katika michezo mitano tunaweza tukaamua tu sare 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 kama ilivyokuwa leo. Yaani tukaamua tu kubanwa mbavu kama unavyosema wewe, tukaamua kubanwa mbavu kila mchezo, alafu tukawa mabingwa vile vile.
Kwa hiyo mko tayari kuendelea kubanwa mbavu?
Sijakwambia tuko tayari. Wewe si umesema kubanwa mbavu?
Ndio.
Nimekwambia hivi, tunachokihitaji ni alama 3 na tuna mechi 5. Hata tukiamua kwa tafsiri yako ya kubanwa mbavu kwamba tumepata sare tumebanwa mbavu, tunaweza kuamua kubanwa mbavu kila siku na baada ya hapo tukapata ubingwa wetu.
Lakini mechi ya leo pengine mngeshinda ingekuwa ni nzuri sana kuwapeleka katika mechi ya nusu fainali, katika nusu fainali dhidi ya Simba.
Ndo raha ya mpira Mkule, ndo raha ya mpira ndo hiyo Mkule. Usio unatarajia tu timu fulani itashinda, timu fulani itashinda. Raha ya mpira ni kwamba mnashindana. Leo tumekuja kushindana kupata alama 3, imeshindikana. Biashara alikuwa anashindana kupata alama 3 atoke mkiani, naye amepata alama 1, tumegawana. Kwa hiyo ligi inaendelea, Biashara akapata cha kwake na mimi nimepata. Ndio raha ya football hiyo. Huwezi tu kwamba kwa kuwa timu fulani inaongoza ligi basi inakuwa na nani ya kushinda. Ndio maana tumesema focus yetu ipo kwenye ubingwa, sio kwenye kushinda kila mchezo. Focus yetu ipo kwenye ubingwa, sio kwenye kupoteza mchezo.
Lakini kila mechi ina umuhimu sana wa kuweza kushinda alama zote. Bumbuli, unasemaje focus yenu sio kushinda kila mechi, wakati kila mechi ni muhimu na mkishinda mnaendelea kudhihirisha umwamba wenu msimu huu?
Ndio imekataa sasa, imekataa leo kwa sababu Biashara walijiandaa vizuri, walikuwa na game plan yao ambayo bahati nzuri umefanikiwa, wamepata alama 1. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi inayokuja. Tuna mechi kwanza dhidi ya Simba, tukimaliza tutakuja kupata pointi 3 mbele ya Coastal Union pale Dar es Salaam, alafu tutakuja kwa Polisi Tanzania atatuwekea guard of honor, alafu tutakwenda kwa Mbeya City ambako naamini sasa tutakabidhiwa kombe, alafu baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam ambapo nyinyi ambao hamtakuwa Mbeya tutawaalika Dar es Salaam mje mlione kombe wakati tunamaliza ligi tukiwa na Mtibwa Sugar.
Na mnyama. Kwa hiyo unawaambia nini wananchi kuelekea katika mechi dhidi ya Simba wakati leo mmebana mbavu?
Nawaambia wanayanga kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Simba siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nguvu na akili zetu zote tunazielekeza hapo. Tukutane sisi Kirumba Jumamosi, tuna jambo letu hapa.
Na ni wazi leo mmefurahi, Mayele ametetema.
Mayele kutetema tulisajili kwa ajili ya kufunga ndugu yangu.